إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحديث السابع عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أقيمت الصلاة وحضر العشاء فابدأوا بالعشاء. وعن ابن عمر نحوه: إذا أقيمت الصلاة وحضر العشاء فابدأوا بالعشاء. Bado tuendelea na kitabu salah, babu almawaqit, katika nuskha ambayo wengi tulionayo leo tuwa katika hadithi ya 52, na kwa mujibu wa silsila ya mlango huu wa babu almawaqit, mlango unaozungumzia nyakti, tuko katika hadithi ya 7. An Aisha radhiyallahu anha, hadith imepokewa na nana Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha uqimatis sala, pindi swala itakaposimamishwa. Idha uqimatis sala, pindi swala itakaposimamishwa. Wa hadhara al-asha'u, na hali ya kuwa chakula cha usiku kimefika. Wa hadhara al-asha'u, kikaletwa chakula cha usiku, basi fabda'u bil asha, anzeni na kula chakula cha usiku. Fabda'u bil asha, anzeni kula chakula cha usiku mwanzo. Mawdhu' alhadith, mawdhu' au unwani ya hadithi hii, asema Sheikh Ibn Uthaymeen katika Tanbihu al-Afham bisharh Umdat al-Ahkam, bayanu hukmi ta'khir as-salah idha hadara al-isha. Bayanu hukmi ta'khir as-salah, kubainishwa kwa hukmu ya kuchelewesha swala idha hadara al-asha, endapo chakula cha usiku kitakuwa ni chenye kuletwa na kuwekwa mbele. Nini hukmu endapo yani ya kwamba wakati wa sala umefika na yani ya kwamba wakati wa sala imefika na chakula cha asha tayari kishaletwa, je, hukmu yake ni nini? Kwa hivyo yani maudhui ya hadithi hii bayanu hukmi ta'khiri as-sala idha hadara al-asha, kubainishwa kwa hukmu ya kuchelewesha swala idha hadara al-asha, endapo yani ya kwamba chakula cha usiku kitakuwa kimenini, kimeletwa. Hii ndiyo maudhu ya hadithi kama hii. Tayib, wa an Ibn Umar nahwahu, na vile vile katika hadithi nyingine ambayo ilipokewa na Abdullah ibn Umar nahwahu, imekuja mfano wake.
Kuna riwaya nyingine ya Ibn Umar ambayo ilikuja mfano wake. Mfano wake ni upi? Mfano wa hadithi ambayo aliipokea Ibn Umar radhiyallahu anhuma inayokwenda sambamba na maudhuu kama haya ni hadithi hii ambayo aliipokea Ibn Umar yenye kusema: idha wudi'a asha'u ahadikum wa uqimati as-salatu fabda'u bil 'asha wala ya'jal hatta yafrugha minhu. Hii ndiyo hadithi ambayo aliipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, ambayo inafanana na kwenda sawa na hadithi ya Aisha yenye kusema idha wudhi'a asha'u ahadikum, mmoja wenu atakapowekewa chakula chake cha asha cha jioni, wa uqimati sala, na swala ikawadia wakati wake wa kuswaliwa na kunadiwa, fabda'u bil asha, basi anzeni na kula, fabda'u bil asha, anzeni na kula chakula cha nini? Cha asha. Wala ya'jal, wala asifanye haraka mtu, ate taratibu aanze kula, hatta yafrugha minhu, mpaka amalize. Hatta yafrugha minhu, mpaka amalize. Suala ni kwamba je, amri hii iliyokuja kutoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kutuamrisha lau sala itakimiwa chakula kikaja, basi bora watu waanze na nini? Na chakula. Asema mwenye sharhi ya Zubdatul Afham bifawaid Umdat al-Ahkam, asema al-amru lin-nadb 'inda al-jumhur, amri ambayo ilokuja fabda'u bil asha, asema al-amru lin-nadbi, amri hii ilokuja si ya wajib, bali ni amri ya sunna, imependekezwa inda al-jumhur, mbele ya jamhuri ya maulama. Wasema amri hii si amri ya kwamba ya lazima, la, ni amri ya nadb, imependekezwa na imesuniwa. Alafu asema wahamalahu Ibn Hazm adh-Dhahiri ala alwujub, lakini mwanachuoni Ibn Hazm yasema hii amri ni ya wujub, ya lazima. Fabda'u bil asha, lazima muanze kula chakula cha nini? Cha asha. Hivi ndivyo Ibn Hazm anavyosema katika Muhalla. Alafu akasema falau qaddama as-sala, kutokamana na kauli ya Ibn Hazm ya kwamba amri hii ni ya wajibu, lau mtu atatanguliza swala asali chakula kiko pale, fahiya batila indahu, kwa mujibu wa madhhabi ya Ibn Hazm, yani ya kwamba itakuwa swala yake ni batila. Kwa nini? Amalan bidhahiri al-amr, kwa kuifanyia kazi dhahiri ya amri iliyokuja. Fi'lu amr, fabda'u, anzeni kula, wateni swala. Ibn Hazm yasema ni lazima kabisa. Wal awwalu adhhar, wasema maulama, kauli ya kwanza ndio kauli ambayo yenye nguvu. Ipi? Yani ya kwamba al-amru linnadbi, amri iliyokuja hapa si ya wajib, ni ya nadb, ni ya sunna na kupendekeza. Halafu akasema wajhu wake ni nini? Asema faqad naqala Ibn Abd al-Barr, amenukulu mwanachuoni wa Kimaliki Ibn Abd al-Barr al-ijma' ala sihhati salati man salla bihadrati ta'amin, ya kwamba ijma' ya wanazuoni wamekubaliana kusuhi au kusihi sala kwa yule ambaye atakula ataswali chakula kiko pale. Ibn Abdul Barr yasema ijma' ya wanazuoni, lau mtu chakula kiko pale akakiwata akaswali, sala yake ni sala ambayo ni sahihi. Fa akmala salatahu, akakaikamilisha sala yake, walam yatruk min faraidhiha shay, asiwate chochote katika faradhi, akala kile chakula. Ibn Abdul Barr yasema sala ile itakuwa ni sala ambayo ni nini? Ni sahih, haina tatizo. Kwa hivyo yeye aunga mkono kauli ya kwanza ya kwamba amri ambayo ilikuja hapa si amri ya uwajibu, ya ulazima, akitofanya mtu apata dhambi au swala yake ni batila. Aseme ya kwamba al-amru linnadbi, amri iliyokuja hapa ni ya kuonyesha jambo hili la sunna, si ya lazima.
Asema Sheikh Ibn Uthaymin, lamma kana algharad min as-salat, ilipokuwa lengo la swala silatu al-abdi bi rabbih, ni yale mafungamano yatakayopatikana kati ya mja na Mola wake. Wala yatimu dhalika, na mafungamano hayo hayatimii illa bihudhuri alqalb, illa kwa moyo kuwa hadhir pale unaposali. Yale mafungamano baina ya mja na Mola wake hayawezi kutumia illa bihudhuri alqalb, isipokuwa mpaka moyo wa yule mwenye kusali uwe uko hadhir kabisa. Watafarrughihi anil mashaghil, na ajiweke kando kabisa na kila aina ya shughuli. Akiingia katika swala shughuli zake zote awe atazivunda. Hapa ndiyo itapatikana lengo la swala. Lengo la swala lipi? Silatun baina alabdi wa rabbih, ni sila, mafungamano baina ya mja na nani? Na Mola wake. Halafu hapa Sheikh yasema, Sheikh Ibn Uthaymin taaliki yake yasema, yahsunu bilmuallim, ni uzuri kwa mwalimu an yuhadditha tullab, hapa awahadithie wanafunzi an ahamiyati lkhushui fi lsala, yani umuhimu wa khushu katika sala. Sala lazima iwe na nini? Na khushu na unyenyekevu. Unyenyekevu ndiye utapelekea kupatikana mafungamano baina ya mja na nani? Na Mola wake. Na hilo lapatikana kwa nini? Bihudhuri alqalb, moyo wa mtu uwe hadhir katika sala, ajua asemacho, ajua afanyacho. Watafarrughihi anil mashaghil, na kazi zake zote awe aziacha, asiwe Allahu akbar Fatiha pia anaisahau kwa kufikiria, la, halitakikaniwi. Wal umuri almuina ala tahqiqihi, na yale mambo ambayo yatakayesaidia. Alhamdulillah, yahdikum Allah yuslih balakum. Almuina ala tahqiqi, latakalosaidia kupatikana huo uchaji Mungu. Asema lianna kathiran min annas, sababu watu wengi an hadha ghafilun, juu ya hili la khushu' wameghafilika. Naam, asema amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliamrisha mtume bikulli ma yuhaqiqu dhalika, kila lenye yani kuleta hilo la khushu'. Wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii tuhadithu ummu almu'minin, atuhadithia mama wa waumini Aisha kutoka kwa mtume annahu amara bitanawuli al-asha idha uqimat as-salah wa huwa hadirun, ameamrisha watu kula chakula cha usiku swala itakapokimiwa, hali ya kuwa yeye yuko hadhir, aanze kula. Hikma ya kwamba ale chakula mwanzo kabla ya swala, hatta yati as-sala, ili apate kuja katika swala, wa huwa muqbilun alaiha, hali ya kuwa ameelekea ile swala kisawasawa, hana cha kumshughulisha, hakai akafikiria ile chapati na maini, matamu mno, akili yake akawa yeye afikiria nini? Chapati na maini, tena ghairu mashghuli alqalb bighairiha, na pasi na kutoshughulika ule moyo na chochote chengine zaidi ya swala. Kwa hivyo bora ale, aweza akababaishwa na chakula, aweza akababaishwa na harufu. Wa Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, na Abdullah ibn Umar yuhadithu, atuhadithia bimithli hadithiha, kama mfano hadithi ya Aisha ani nabii, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Umar atuzidishia, wayazidu, akizidisha, alla ya'dila fi aklihi, tena akila kile chakula alla ya'dila, asifanye haraka, ale taratibu, wala yaqumu minhu, wala asienuke katika chakula, hatta yafrugha min, mpaka amalize kula mabsut hanian maria, alafu ndio baadaye uingie katika nini? Katika sala. Naam, tuingia katika fawaidul hadith. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, miongoni mwa faida ya hadithi hii ya kwanza, ahamiyatu hudhuri alqalbi fi as-salah wa tafrighihi min ash-shawaghil. Ahamiyatu Hudhuri alqalbi fi sala, umuhimu wa kuhudhurisha moyo wake mtu ndani ya sala, wa tafrighihi min alshawaghil, na kujiweka mbali na kila aina ya shughuli, leo uweko katika swala. Naam. Faida ya pili, asema Sheikh Ibn Uthaymin katika Tanbihu al-Afham, taakhiru as-sala, kuchelewesha swala, idha quddima ilayhi at-ta'am, endapo chakula kitatangulizwa, liaklihi, kula, kuchelewesha kwa swala endapo chakula kitaletwa, wa in fatat aljamaa, hata kama itapelekea jamaa kuikosa pia ale. Wakadha vile vile lau fata awwalul waqt, lau vile vile endapo kula kwake yani itampelekea akose kuisali ile swala fi awwali waqtiha, katika wakati wake wa kwanza. Wa hadha wajhu munasabati alhadithi lilbab, na hii ndiyo wajhi na njia ya munasaba wa hadithi ya kwamba kuchelewesha swala chakula kikija, hata kama salatu aljamaa mtu ataikosa aikose, na salatu aljamaa ni wajib, lakini ikiwa chakula kiletwa na akila ataikosa na aikose. Sheikh yasema hapa, lakini hili la kukosa sala ya jamaa, la yajuzu an yattakhidha dhalika ada, isiwe ya kwamba atatukua hili iwe ni desturi yake, ajua wakati wa sala karibu chakula kiletwe ale ili asiswale jamaa. La, yuqaddimuhu, akawa akitanguliza chakula inda salati, wakati wa sala, fatafutuhu aljamaa, ili jamaa aikose. Isiwe ni jambo ambalo la kila siku, la, ni kitu kintokea nadira ya kwamba insadifu, jamani, swala hii, chakula hiki, watu wafanya nini? Lakini si siku zote. Naam. Faida nyingine, suhulatu sharia alislamia, twaoneshwa usahali wa sheria ya Uislamu. Sheria yetu ni sahali. Leo lintokea hili na si kawaida, basi watu wafanya nini? Wale. Alafu wasema maulama, mwenye Zubdatul Afham, sherehe ya Umdatul Ahkam, aseme ya kwamba hadha nahyu, ukatazo huu, yakhtalifu hukmuhu, hukmu yake inakhtalifiana bihasabi hali almukallaf, kutokamana na hali ya yule mtu ambaye mukallaf aliobaligh na mwenye akili. Hukmu hii ya kuwata chakula, ya kuwata swala, mtu akanini akala mwanzo, inakhtalifiana na hali ya yule mtu. Kivipi? Asema li anna al-illa, illa iliyoko hiya tasawufu nafs, ni ile nafsi kuvutika, wanshighaluha bitaam, na kushughulika na nini? Na chakula. Kwa hivyo hii hali itakwenda kulingana na hali ya mtu, kwa sababu kilichoko hapa tashawufu nafs, ni kule yani kuathirika kwa nafsi, nafsi ikaingiwa na hamu, ikashughulika na kile chakula, akili ikawa yafanya kazi. Sababu leo wewe angalia, wewe waja zako sala ya Isha, ontoka nyumbani kwa kaangwa mijitafi kweli kweli, yakaangwa wasikia harufu, au kwa kaangwa kamba, au kwa kaangwa ngisi, na huku chapati zapikwa, wewe nda kuswali, wasikiaje? Hata waweza ukafika msikitini, jamaa leo baada al-isha hakuna mazungumzo. Mvipi shekh? Nakimbilia, yani mate ya kudondoka, wewe wataka nini? Kwa hivyo illa, yani hali inabadilika, na tatizo tashawufu nafsi ni kule ile nafsi kutaka na kuwa na nini na uroho. Naam, asema Sheikh, sasa twaja katika zile hukumu juu ya jambo hili. Faman salla, yoyote mwenye kusali, walam yastati', asiweze, an yatadhakkar, kukumbuka anachokifanya katika kusali, wayatadabbar, na kuzingatia maani ma yaqul, maana ya kile anachokisema. Hakumbuki swala ile aiswali vipi, Hazingatii kile anachokisema, fahuwa almuharram, kwake yeye itakuwa ni haramu kuingia katika swala ikiwa hali yake itakuwa ni hii kwa chakula. Aswali akumbuka wale kamba atakuwaje ya Rabbi, aswali wale ngisi, aswali wale tafi. Wakati mwingine waweza ukatamani bana nyumbani kwako, ama sio mkwako, ati una uwezo ha, leo wataka nini? Leo nataka viazi vya nazi na nyama ya kukaanga tu iliwe jingi, eh? Ukawa hamu unayo kweli kweli, na ukifika wewe ukifika msikitini hukumbuki tena bwana, huzingatii, hujui unachokisema. Hapa ni haramu. Maliza kula, ukiingia katika swala uwe na khushu, wakumbuka swala unaiswali, wazingatia maana yake. Alafu mtu wa pili, waman kana yastati'u atadabbur, yule ambaye anayeweza kuzingatia, watafakkur, na kufikiria ile swala, duna alinshighal, pasi na kushughulika na jambo lile la kula, yani ya kwamba yeye anayo tamaa ataka kula, lakini awe ajua asafanya nini katika swala, lakini akaswali vile vile hali ya kuwa moyo wake kile chakula unakiweka mbele, fahadha yukrahu lahu, huyu kwake itakuwa ni makruh, si haramu, sababu awe asikie kile chakula akitaka, akikumbuka harufu bado katika pua haijatoka, lakini ajua asalicho, ajua anachokizingatia, kwake itakuwa ni makruhu. Huyu ni mtu wangapi? Wa pili. Mtu wa tatu, waman la raghbata lahu, na yule ambaye asokuwa na haja ya chakula, hakukitia akilini, limaradhin, pengine aona mwenyewe mgonjwa hawezi kula, hata ile harufu ikumshughulika, au saumin, au amfunga, wa ghairihi, na mengineo, fala shay'a alayhi, huwa hana nini? Hana dhambi, hana nini? Lakini wa kwanza atakuwa ni haramu na wa pili atakuwa ni nini? Ni makruh. Naam, faida nyingine katika faida ya hadithi hii, kwa sababu kuna baadhi ya masala ambayo ni muhimu. Asema mwenye Zubdatul Afham, laysa fil hadith ma yadullu ala adami wujubi salati aljamaa, hapana katika hadithi hii dalili ya kuonyesha ya kwamba salatu aljamaa si wajibu. Ndani ya hadithi hii haina maana wala si dalili ya kuonyesha salatu aljamaa nini si wajibu, bal hadha liwujudi an-nass fahasb, basi hapa yani imepatikana dalili peke yake, basi dalili imepatikana. Lau chakula chaletwa kiko mbele, swala yakimiwa, mtu lau ataswali fikra yake itakuwa mbali, basi ale. Ikiwa atakuwa yuwasali fikra yake iko katika chakula, ni haramu kuswali, na akiswali swala yake ni sahihi. Na vile vile endapo ya kwamba atamani chakula, lakini chakula kile haiathiri chochote katika swala yake, hukmu itakuwa nini? Makruh. Na yule ambaye asoathirika yajuz, lakini ya kwamba hii hadithi si dalili ya kuonyesha ya kwamba salatu jamaa si wajibu, bal hadha liwujudi nasbi fahasb, hii ni kuonyesha impatikana dalili ya rukhsa. Lakin la yajuz an yutakhadha dhalika ada, haifai mtu kufanya hili mazoea, afanya kusudi akimbia salatu gani aljamaa, ikamfutu sala hii ya jamaa. Tumfahamiana ikhwa alaizza. Vile vile kuna baadhi ya masail ambayo ni muhimu, yani wameyaeleza wanazuoni katika masala haya. Miongoni mwa masala haya aseme ya kwamba naam, in anna at-ta'ama idha quddima waqtu salati al-maghrib, chakula lau chatangulizwa wakati wa sala ya magharibi, fa innahu yubda'u bihi qabla adai as-sala, watu wataanza kula kabla ya sala. Wa ala al-aqil, na yule mwenye kula alla yuajjila, asifanye haraka, hatta tanqadhiya hajatahu minhu, Mpaka amalize. Kwa nini? Kwa sababu swala silatun baina alabdi wa rabbi, ni mafungamano baina ya mja na Mola wake. Wala yatimu dhalika, mafungamano hayo hayatimii illa bihudhuri alqalb, illa moyo kuwa hadhir wakati wa sala, wa tafarrughihi min alshawaghil, na kujiweka mbali na kila aina nini ya shughuli. Kwa hivyo fataqdimu alakli ala sala, kule kutanguliza kula juu ya sala. Kwa nini? Lituadda bikhushu'i alqalb, ile swala itekelezwe kwa unyenyekevu, wa hudhurihi, na moyo kuhudhuria. Haya ni maneno yasema Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan katika sharha yake ya Mawrid al-Afham. Alafu asema walaysa hadha min babi at-tahawun bis-sala, na hili haliingii katika mlango wa mtu kudharau swala, la, au taqdimi haqi al-abdi ala haqi Allah, au haingii katika mlango wa kutanguliza haki ya mja juu ya haki ya Allah. Haina maana ya kwamba swala yadharauliwa, wala haina maana ya kwamba mtu atanguliza haki ya Allah, atanguliza haki ya binadamu kabla ya haki ya Allah, la, bali shekhe asema innahu min babi ta'dhimi sala, jambo hili ni katika mlango wa kuitukuza ile sala, hatta yuqbila alaiha, ili apate kuingia katika sala, biqalbihi wa qalibihi, kwa moyo wake na mwili wake. Kwa hivyo haina maana ya kwamba akiwata kula akiwata swala ina maana yeye aidharau swala, la, itakuwa adharau haki ya Allah, aitanguliza haki ya chakula, la. Tumfahamiana? Hii ndiyo faida ambayo nyingine muhimu, faida ambayo ni muhimu. Asema dhahiru lhadith, dhahiri ya hadithi hii, annahu yuqaddamu at-ta'am mutlaqan, chakula chatangulizwa moja kwa moja, sawaun akana muhtajan ilayhi am la, sawa chakula kile alikuwa akihitajia au la. Lakini hamalahu ahlul ilm, wametukulia wanazuoni, idha kanat an-nafs, ikiwa nafsi yako muhtajan litaam, yahitajia chakula, wa mutaalliqatun bihi, na imefungamana na chakula, basi itakuwa kwa wewe kula. Maulama wasema, na hii ndiyo kauli tulioitaja. Amma ma adami alhaja, ama ikiwa mtu hana haja sana na chakula, fala yanbaghi lilmuslim, haifai kwa muislamu an yattakhidha dhalika ada, achukue hii ni ada, fayurattiba maw'ida ta'amihi, apange wakati wake wa chakula, maa wakti hudhuri sala, na wakati wa kuhudhuria sala. Sababu hili litampelekea yeye akose sala ya jamaa. Kwa hivyo kwamba ikiwa mtu kama tulivyosema kile chakula akihitajia na lau ataswali itamtoa fikra, basi hata kama swala ya jamaa kuikosa aikose, lakini aswali, kwa sababu kinachotakikaniwa ndani ya sala hudhuru alqalb, ule moyo uwe hadhir, na moyo ikiwa hauko hadhir, yani mafungamano yatapatikana wapi? Naam, dhahiru alhadith, asema dhahiri ya hadithi hii, anna salata tuakhar, sala hucheleweshwa, idha quddima at-ta'am, chakula kikiletwa, walau fatat aljamaa, hata kama jamaa ataikosa, jamaa aikose, lakini ale kwa ile hali ambao atakayokuwa. Hali ya kwanza, au fata awwalul waqt, au manake hata kama itampelekea yani ile swala asiiswali kwa wakati wake wa kwanza. Lakini hapa pana masala, sikizeni uzuri jamani, ndio ikawa hizi faida twazisoma ili ya kwamba ahkam tuzijue, tusipite hadithi juu juu na hali ya kuwa kuna masala. Tumfahamiane jamani, ndio tukaa twenda hivi. Asema in dhaqa alwaqt, endapo wakati utakapokuwa dhiki, naam, bihaithu law quddima at-ta'am, kwa kwamba lau chakula kikiletwa, la kharaja alwaqtu, yani ya kwamba wakati utatoka. Asema lau ya kwamba wakati utakuwa ni wadhiki, lau mtu ale mpaka amalize wakati wa sala utakuwa ushatoka, faljumhur, Jumhuri ya maulama wasema ala taqdimi sala, wasema ya kwamba bora swala uitangulize. Kwa nini? Muhafadhatun lilwaqt, kwa ajili ya kuhifadhi wakati, kwa ajili ya kuhifadhi. Hapa yataka tufahamu, iliposemekana hata sala lau ya kwamba mtu atakosa kuswali jamaa, akose ikiwa ile nafsi immili katika chakula, ni kwamba akimaliza kula ule wakati utakuwa uko, ule wakati utakuwa nini? Uko. Lakini sasa chakula kiletwa, swala kiasi chakula ukala au kiasi cha mtu kula mpaka kumaliza, ikawa wakati itakuwa manake nini? Ushatoka. Je, hukmu yake nini? Hukmu yake jamhuri ya maulama wasema taqdimu salat ala at-ta'am. Tumfahamiane jamani, kuna ya kwamba wewe ukala ukakosa swala ya jamaa, ukimaliza lakini wakati wa swala uko ukaiswali, udhuru si kila siku, tumfahamiane. Lakini kuwa chakula kiko, ukimaliza kula na wakati wa swala ya dhuhuri utakuwa ishamalizika, basi hapo utanguliza nini? Swala. Wa indahum, na kwa wao jamhuri ya maulama, at-taqdimu, kule kutanguliza, mukhtassun bilhalatayn almadhkuratain, imehusishwa kwa hali mbili. Lianna alwaqta amruhu adhim, wakati wa sala jambo lake ni kubwa. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Walioadhibiwa katika umma uliopita walipuuza swala, wakawa hawaswali swala kwa wakati wake. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salata wattaba'u fasawfa yalqawna ghayya. Hawa waliadhibiwa kwa sababu hii. Kwa hivyo hali ya kwanza, kwa nini ikatangulizwa swala? Kwa sababu wakati ni jambo ambalo ni muhimu. Alafu wasema wala khilaf fi wujubihi, hapana khilaf juu ya uwajibu kuswali kwa wakati wake. Hili ndilo jambo la kwanza. Hali ya pili, thumma inna hadhihi almas'ala min an-nawadir, mambo kama haya hayatokei kila siku, ni nadir, mara moja moja, na maadamu yatoka mara moja moja halizingatiwi. Wa maalum, asema Sheikh, ni jambo lenye kujulikana, annahu law salla, law atasali maa shiddati aljuu, na njaa kali, atasali na njaa kali, fa inna salatahu sahiha bil ijma', sala yake ni sahihi, pamoja na kwamba ikiwa itampelekea yeye akawa hata hakumbuki ile sala anavyoisali na hatadabbar na kuzingatia kile anachokiswali kwa njaa, atakuwa hiyo nini? Ni haramu. Lakini hukmu ya sala sahih. Jambo ni haramu, lakini hukmu ya sala kwa sababu anjikalifisha, lakini maadamu ansali sala yake ni sahih. Amma idha akharaha, pengine amesali katika hali hii ambayo nini, achelea ya kwamba yeye njaa inamshika, lakini achelea, mkiswali mkimaliza wakati utakuwa nini, akaswali na njaa yake. Jumhuri yasema swala yake ni sahihi kwa sababu anchunga wakati. Lakini lau kwamba wakati utakapokuwa uko na akaswali na njaa mpaka ikamtoa katika fikra, swala ni sahihi, lakini apata nini? Dhambi. Huyu ni kwamba hapati dhambi, answali na njaa yake kwa ajili ya kutunga nini? Kwa sababu jambo la kuswali swala kwa wakati wake ni jambo ambalo muhimu. Naam. Halafu wa maalum, ni jambo lenye kujulikana, annahu law salla la amma idha akharaha, amma law ataichelewesha ile swala hatta yakhruja alwaqt, mpaka wakati ukatoka, ankula wewe akateuka, akimaliza wakati untoka, fa inna fi sihhati salatihi khilaf, kusihi ile swala atakayoswali wakati ule kwamba wakati ushatoka, kuna khilaf. Kuna nini? Kuna wengine wasema swala itakuwa ni sahihi, wengine wasema swala itakuwa nini. Kwa hivyo ya kwamba suala muhimu ya kwamba leo mtu ataacha kuswali swala ya jamaa kwa sababu ya njaa Na akisali hatokuwa na nini? Na khushuu katika sala. Na wakati bado upo aruhusiwa, lakini isiwe kila siku. Aache jamaa ale amalize, na wakati ukiwa uko afanya nini? Asali. Lau ya kwamba utakuwa yeye atakula akimaliza sala itakuwa wakati utatoka, bora asali na njaa yake ili kuhifadhi ule wakati gani jamani? Wakati wa sala. Hili ndilo jambo muhimu ikhwa katika masala haya. Naam, alhadithu thamin, hadithi ya nane, wali muslimin, vile vile ameipokea al-Imamu Muslim an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa nana Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, asema sami'tu Rasulallah, nilimsikia mtume wa Allah yaqul, akisema la salata, hakuna cha swala bihadrati at-ta'am, wakati chakula kinapohudhuria au pindi chakula kinachohudhuria. Wala yudafi'uhu al-akhbathan, wala hakuna cha swala kwa yule ambaye alobanwa na haja mbili akawa yeye wasali, yudafi'uhu al-akhbathan, amezuia haja mbili, imma mkojo lakini anstahimili au choo. Unwani ya hadithi hii asema Sheikh Ibn Uthaymeen, mawdhu'u al-hadith, mawdhu'u ya hadithi hii bayanu hukmi as-salah, kubainisha kwa hukmu ya sala inda hudhuri at-ta'am, wakati chakula kinapoletwa. Nini hukmu ya sala wakati chakula kiko mbele, au mudafaati al-akhbathain, au mtu mwenye kuzuia haja mbili. Nini hukmu ya mtu ambaye atakuwa yeye yuwasali huku anzuia mkojo au choo? La salata, maana yake la yusalli al-insan, asisali mtu bihadrati at-ta'am, ay bihudhuri at-ta'am, alba'u lilmusahaba, ay ma'a hudhuri at-ta'am, wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan, wala akiwa yeye amebanwa na haja mbili ndogo, na haja mbili, imma mkojo au haja kubwa, akawa anzuia, ni jambo ambalo la makosa. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba kama anavyosema Ibn Uthaymeen, lamma kana algharadhu min as-sala, ilipokuwa lengo na sala, lengo la sala nini? Silatul abdi bi rabbih, ni yale mafungamano ya mja na nani? Na Mola wao. Wala yatimu dhalika, hilo halitimii illa bihudhuri alqalb wa tafarrughihi min ash-shawaghil. Hinna isema mpaka moyo uwe hadhir na shughuli zote shaziwata. Naha Rasulullah, amekataza Mtume an yusalli ar-rajul, asali mtu ala halin, katika hali ambayo tamna'uhu tahqiqa dhalika, itamzuia kupatikana hilo. Fafi hadha alhadith, ndani ya hadithi hii, tukhbiru Aisha, nana Aisha yatukhubiria annaha sami'at an-nabiyya, alimsikia Mtume yanfi, yuwapinga an takuna salatun bihadrati ta'ami, mtu asali chakula kikiwa mbele yake, yuridu akluhu, akitaka kukila, au hala mudafaati al-akhbathaini, au hali ya kuzuia yani haja mbili, albauli walghaid, choo kikubwa na mkojo na choo kikubwa. Hii ndiyo hali ilivyo jamani. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, fawaidu alhadith, faida ya hadithi hii, annahyu, ukatazo, ani salati, kusali, hala hudhuri at-ta'am, wakati wa kuhudhuria chakula, alladhi yuridu akluhu, ambacho anachotaka kula, au mudafaati albauli walghait, au kuzuia haja mbili, kwa sababu liannahu yamna'u hudhura alqalbi fi as-salah, litampelekea hudhura alqalb, yani ya kwamba yani kuhudhuria moyo ani salati na sala. Anna as-salat, ibada ya sala, tuakharu, yacheleweshwa, inda hudhuri at-ta'am, chakula kikija, ikiwa ni jamaa waata jamaa, maadamu ya kwamba wakati bado Na ikiwa bado wakati utakuwa bado hakuna nini, hukumu yake tuseme ataswali katika hali ile ile. Kwa nini? Kwa sababu ya kuchunga nini? Kwa sababu ya kuchunga wakati. Naam, asema Sheikh, idha lam yahdhur at-ta'am, ikiwa chakula hakijaja nenda kaswali. Au ahassa bilbauli au alghait, au akahisi haja ndogo au kubwa, walam yasil hadda almudafaa, isifike hadi ya kwamba atapata tabu kujizuia, la, ni mkojo ndogo, fala ba'sa bisala, hapana makosa kuswali, hapana makosa nini kuswali. Na hapa tufundishwa ya kwamba mtu kabla hajaingia katika swala shughuli zake ajiweke kando, asianze kufanya nini, asianze yani ya kwamba yeye kukumbuka. Na jambo jingine, watu kuzima simu zao, watu kuzima. Siku moja tumswali msikiti mmoja, sisemi Allahu Akbar, yule bwana hajui ya kwamba waweza lau simu unaisahau na waswali, itoe simu izime, pap pap pap, tia mfukoni, haiharibu swala, haiharibu swala. Lakini Allahu Akbar, bwana apigiwa simu hiyo tena ton, tahadharini na kuweka ton za muziki, maulama wakataza, wakawa hata wengine wasema kuweka Qur'ani makruh. Yaisha ikalia chooni, ndio fatwa ya lajnatu daima, yani ya kwamba ikalia simu ikaanza kuimba nyimbo ya balo, gunia hilo bwana, gunia hilo limwashinda mahamali bandarini, sijui nini. Wallahi mpaka swala imalize, msikiti mzima wataka kumtafuna ule bwana. Jamaa, mfundisheni sahaba mkojo wa msikitini, masahaba atakwenda kumpiga mbaa. Muwateni amalize mkojo, msimkate amdhuru. Akamaliza mkojo, Mtume akakaa akamfundisha, afundishwe, lakini msianze kumkaripia, hajui maskini. Hii ndiyo hali. Na vile vile ndani ya hadithi hii jamani, tufahamuni ruhu salati alkhushu', roho ya sala ni khushu'. Fasalatun bila khushu', sala bila ya khushu' kaljasadi bila ruh, ni kama mwili bila roho. Mwili bila roho ya la, sala yataka iwe na khushu' kabisa, sala iwe na khushu'. Sala ikiwa haina khushu' itakuwa si sala. Asema Sheikh, naam, mudafaatu al-akhbathaini, kuzuia haja mbili, udhrun ni udhu fi tarki aljamaa, kuacha jamaa. Mkojo mkushika katikati ya swala, huwezi kustahamili, toka nenda. Nenda wapi? Bacha jamaa. Lau itapelekea pia ukose jamaa, ni udhuru, hufanyi kila siku, huko kusudia. In salla ahadun minan nas, lau ataswali mtu walam yaqil shay'an min salatihi, wala asitie umuhimu na kufahamu chochote katika swala, yuwaswali amaliza swala ya alikuwa yuko mbali na swala, wasema maulama fahiya batila, swala yake nini? Batil, lazima khushu'. Wa in salla, lau atasali wa huwa yaqil, hali ya kuwa ana akili, ajua afanyalo, lakin la khushu'a fiha bilkulliya, lakini haina khushu' sala. Angalia simu, angalia saa, angalia mwangaliaye, rukuu hatimizi, sujudu hatimizi, fahadha alharam, hii ni haram. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimrudisha Khallad ibn Rafi' akamwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli, irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Naam, hii ndiyo hali ambayo ilivyo. Halafu pana faida ya mwisho hapa. Naam, asema Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan, annahyu ani sala, ukatazo wa sala, halu mudafaati albauli walghaid, wakati wa kuzuia mtu mkojo na choo.
Lau itapelekea wakati ule swala ya jamaa uikose kwa sababu ya kwenda kukidhi haja, ni udhuru, unruhusiwa ukose jamaa, lakini ukurudi uswali hali ya kuwa una khushu', kwa sababu liannahu yakunu mashghulan bihima, huyu atakuwa ameshughulishwa na mkojo na choo, hatta yantahiya min salatihi, mpaka amalize swala yake, maa ma dhalika min dharari lbadan, alafu pamoja na juu yake madhara atakayopata. Atapata madhara ukiwa na tabia kuzuia mkojo, utashikwa na maradhi ya mkojo. Bal alayhi an yaqdhiya hajatahu, bali lazima akidhi haja zake, wayatawadau na atawadhe, walau fatathu ljamaa, hata kama jamaa itamkosa, anaingia mkojo, swala yakimiwa, usiswali, nenda kakojoe, nenda haja. Lau ummaliza unkuja, watu wasamaliza jamaa, haidhuru, utalipa kwa nia yako, na huo ni udhuru wa kisheria wa kutosali jamaa. Lianna salatahu wahdahu, asema Sheikh, kuswali peke yake bihudhuri qalbin wa khushu', na kuhudhuria moyo wake na khushu', ahamu, ni bora, min salatihi maa aljamaa, kuliko kusali sala na jamaa, fi mudafaati alakhbathain, wakati ambapo atakapokuwa yeye yuzuia haja, haifai. Naam. Fa in tarattaba ala qada'i hajatihi khuruju alwaqt, lau itapelekea kule kukidhi haja wakati utoke wa sala, annahu yaqdi hajatahu, lau ya kwamba amaliza, akimaliza akija kusali wakati wa sala ushamalizika, kama hukmu iliyopita, yaqdi hajatahu, atakidhi haja zake, wayusalli, atasali, walau kharaja alwaqt, hata kama wakati yani ya kwamba umenini umetoka, lianna hadha huwa alaqrab, hii ndiyo ukaribu ila qawaidi sharia, katika misingi ya kisheria, wa taisiriha, na kusahilishiwa, ala almukallafin, kwa wale taklif. Kwa sababu jana tuliposoma ile hadithi tumesema ya kwamba kuna kaida ambayo ni muhimu ya kwamba almashaqqatu tajlibu at-taysir. Siku zote mtu anapopatikana na mashaka, yale mashaka humletea nini? Kwa hivyo mashaka ya kuzuia choo, waambiwa nenda vata jamaa, na ukirudi watu wamaliza kuswali, haina neno, ni udhuru wa kuwata nini na thawabu utapata maadamu si jambo lile. Mwisho, alhaqa alulama, wameunganisha wanazuoni bimudafaati alakhbathain, kuzuia haja mbili, kullu ma yushghilu balu almusalli, kila lenye kumshughulisha akili ya mwenye kusali. Yani hii yaingia vile vile kama ambavyo kukidhi haja kumeruhusiwa, nenda kukidhi haja na swala endelee vile vile, lolote ambalo litakalomshughulisha mtu na swala laingia katika hukmu. Min rihi fi jawfihi, ana upepo saa zote, mwanzo aone akiswali utamtoka, nenda katekeleze haja. Alafu au harrin, au joto, au bardin shadidaini la yakhsha ma'ahu, au baridi kali hawezi kabisa, au ju'in, au njaa, au atshin, au kiu, kadhalika yote, kwa sababu swala yataka khushu' ili lipatikane lengo baina ya yale mafungamano baina ya mja na nani na Mola wake. Nafikiri ya kwamba haya yatosha kwa leo. Tumesoma hadithi hizi mbili, maudhui yake ni moja au tumesoma tatu? Ha? Tatu. Tumesoma hadithi tatu. Ya kwanza swala ikikimiwa, ya kwanza nini? Mbili bwana, ha? Mbili eh? Hadithi ya Aisha, idha uqimat as-sala wa hadara al-asha fabda'u bil-asha. Hadithi hii ya pili, la salata bihadrati ta'amin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Hizi hadithi mbili nafikiri masala tumeyafahamu vizuri ya kwamba mtu lau atakuwa yeye ameshikwa na hali kama hii, tumetaja hali tofauti tofauti, yani ya kwamba tutaraji insha Allah tutakuwa tumefaidika na tutakomea hapa, yaliyobakia tutaendelea nayo wiki itakayokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.